Baada ya matamshi yake yaliyokaripiwa vikali na naibu rais Rigathi Gachagua, hatimaye waziri wa biashara Moses Kuria amesalimu amri na kuomba msamaha kwa matamshi yake kuhusu ongezeko la bei ya mafuta ya petroli, akisema alikosea kwa matamshi yake yaliyoonekana kutojali hisia za Wakenya. Kupitia kwa mtandao wake wa X, Kuria alisema anajutia matamshi yake na kuwa sasa anafahamu kuwa bei ya mafuta itashuka. Hata hivyo, ujumbe wa Kuria ni mojawapo tu ya matukio ya sokomoko serikalini mwa Rais William Ruto. Wiki moja tu baada ya kuelekea Marekani, misururu ya malumbano Kenya Kwanza ikiwahusisha Ezra Chiloba aliyetimuliwa afisini na malumbano ya waziri wa maji Alice Wahome na katibu wake Kiprono Rono. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To anatathmini.
Alipoabiri ndege wiki moja iliyopita na kuelekea nchini Marekani kwa misururu ya mikutano ikiwemo mkutano mkuu wa Baraza la Umoja wa Mataifa jijini New York, Rais William Ruto aliacha sokomoko serikalini, baadhi ya wafanyakazi wake wakilumbana peupe. Waziri wake wa biashara Moses Kuria akilazimika kumeza maneno yake ambayo alionekana kuwadhalilisha Wakenya kwa kusema wawe tayari kwa mafuta ya petroli kupanda hadi shilingi 260 kwa lita ifikapo mwezi Februari mwakani.
Na ni matamshi ya kudharau watu wa Kenya, kuambia watu wanaweza kuchimba mashimo yao wakatoa mafuta. Hiyo ni madharau sana kwa Wakenya, na sisi tunakemea vilivyo kuona kwamba afanye adabu yeye kama ni waziri, afanye adabu na Wakenya. Wakenya si watu wa kuchezea chezea namna vile anataka.
Kupitia kwa mtandao wake wa X, Kuria alionekana kuomba msamaha huo kwa kejeli. Alisema amejulishwa kwamba bei ya mafuta itashuka, akidai mkuu wa seneta wa Kakamega Boni Khalwale ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua amempa taarifa hiyo. Matamshi ya Kuria yameendelea kuibua hisia kali hasa kwa viongozi wa upinzani wakimtaka Rais Ruto kumpiga kalamu pindi tu atakapotua nchini.
Hakuna mwelekeo hata kidogo katika hii serikali, na hilo ni jambo la kusikitisha. Ni wakati hivi sasa, ikiwa yeye amechukua hatama ya uongozi wa hii nchi, aweze kuweza kuchapa watu viboko, na mtu wa kwanza kama ni kumfuta kazi si mwingine basi ni Moses Kuria. Aachishwe kazi mara moja, ili aibu aliyoileta iweze kuonekana kama ambao yeye waziri, yeye kama kiongozi wa taifa ameweza kuangalia hilo jukumu.
Vita kati ya mamlaka ya mawasiliano CA na mkurugenzi mkuu wao aliyesimamishwa kazi Ezra Chiloba vimeendelea kuchemka, Chiloba akisalia kimya baada ya kufurushwa. Chiloba anatuhumiwa kupora mamilioni ya fedha katika mpango wa ujenzi wa nyumba kwa wafanyakazi wa CA na kujinufaisha kwenye mradi huo.
Wahome to take her place.
Mgogoro mwingine unaendelea kutokota katika wizara ya maji kati ya waziri wa maji Alice Wahome na katibu wa kudumu katika wizara hiyo Kiprono Rono kuhusu uongozi wa mamlaka ya maendeleo ya maji ya Athi. Wahome na Rono amekuwa akiandikiana barua za malumbano kuhusu hatua ya Rono kutaka kuondolewa kwa afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Michael Thuita kwa madai ya uongozi mbovu na tetesi za ufisadi. Na anapotarajiwa kurejea nchini wikendi hii, Rais Ruto atakuwa na kibarua kizito cha kuzima moto katika serikali yake. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Shukran sana Emmanuel To. Huku gharama